Habari za asubuhi rafiki yangu mpendwa, basi nichukue nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya huduma kwa wateja. Tupo kwenye mada kwanza kabisa, mada ya uwasilishaji, na mada hii imegawanyika katika vipengele 7, na jana tuliweza kuangalia kipengele cha kwanza cha simu, upande wa uwasilishaji kwa njia ya muda wa kupiga simu, na leo tunaenda kuangalia upande wa mada ya mazungumzo. Jana tuliona muda upi mzuri wa kupiga simu, tukaona kwamba angalau muda mzuri wa kupiga simu ni kuanzia saa 2, saa 3, angalau saa 3, saa 11, saa 12, saa 1. Huo ni muda mzuri wa kuweza kuwasiliana na mteja wako, lakini tulikumbushana kwamba angalau kama unataka kupiga simu ambayo itakuwa na ufanisi mkubwa, basi kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 na saa 7 hizo simu zitakuwa na ufanisi na zinaweza kufanyiwa kazi, tofauti na simu za kuanzia saa 10, 11, 12. Kule mteja anakuwa anafikiria foleni, anafikiria kurudi nyumbani na maeneo mengine. Twende kwenye mada ya leo, kwamba mada yetu ya mazungumzo, na leo title letu linaongozwa moyo wa uwasilishaji. Moyo wa uwasilishaji katika mazungumzo ni mada. Kwa nini tunasema mada? Ni kwa sababu mada ndiyo imebeba kila kitu ambacho mnaenda kuzungumzia. Kabla hujaweza kupiga simu, rejea kwenye swali hili: ninaenda kuongea nini na mteja wangu, ili mteja anisikilize, aache mambo ambayo anafanya, basi anipe nafasi mimi muuzaji bora kuwahi kutokea, nataka kumhudumia. Kwa hiyo ipo wazi kwamba mada ya mazungumzo imebeba kila kitu kuhusu huduma au biashara yako, na ndiyo ambayo itakutofautisha na wauzaji wengine ambao wanakuwa wanapiga simu kwa mteja huyo. Ni nini kinachofanya mteja huyu kwa mara nyingine tena hakupe nafasi ya kuendelea kusikiliza? Ni mada ambayo unakuwa umeiwasilisha kwake. Ni kupitia mada hiyo hiyo ndipo mnaenda hatua zinazofuata. Ni kupitia mada ya uwasilishaji, mteja anakupa nafasi ya kusikiliza au anafanya yale mambo yake ya msingi. Tumekuwa tukiona mara nyingi kwenye upigaji wa simu, unakuta muuzaji anapiga simu hajui kile kitu ambacho kinaendelea. Yaani mwisho wa siku unakuta hizi neno niambie, mmeshindaje, mvua inanyesha. Kuna kuwa na salamu nyingi ambazo zinakuwa zikatiki. Kwa mtu ambaye tunataka uwe mhudumiaji mzuri wa huduma kwa wateja wako, ili swala unapaswa kuliepuka. Nikumbushe wazi, huyu ni mteja jamani, huyu ni mteja rafiki yangu, sio mpenzi. Endelea vizuri. Huyu ni mteja. Mteja anahitaji attention, anahitaji mada ambayo inaenda kukonga moyo wake, aache mambo yake yote akusikilize, na baada ya hapo achukue hatua za kuweza kununua. Kwa hiyo ni muhimu kabla haujaanza kupiga simu kwa mteja wako ujue exactly ni nini ambacho inaenda kuongea na huyu mteja. Mada inaweza kuwa ni kumpelekea mzigo, kumtaarifu kuhusiana na uwepo wa mzigo mpya, ofa, kuuliza kama mzigo umefika, umeupokea na mambo mengine mengi. Sasa baada ya hapo ndipo unapoenda kumpa hatua zinazofuata. Kwenye uwasilishaji au kwenye mazungumzo, mara nyingi tumekuwa tunasahau kuwapa hatua zinazofuata wateja wetu. Hili ni eneo ambalo tumekuwa tukilisahau kwa muda mrefu na sio vizuri. Inabidi uweze kumpa hatua ambazo zinakuwa zinafuata ili unapompigia siku nyingine tena, basi muanzie pale ambapo unakuwa umeishia. Sasa kwa mfano umewasiliana na mteja ukamwambia labda habari dada Lilian, habari Jisa Group, habari Charles, mimi naitwa Robert, nauza vitabu vya mauzo ni huduma. Leo kuna ofa kwa ajili yako, ningependa kukushirikisha ofa hii. Je, upo tayari? Mteja akasema nipo tayari. Naomba niambie ofa hiyo ni ofa ambayo inahusiana na nini? Ukamwambia kwa ilivyokuwa ni tarehe 1 siku ya kufanya kazi, basi unamwambia Leo kutokana na siku ya wafanyakazi, basi kuna ofa ya punguzo la 10% nimeliweka kwenye kitabu cha mauzo ni huduma. Sasa na wakati nazungumza naye tukazungumza, akasema basi ofa ni namna gani, kwa sasa sina hela na nini, lakini najifikiria. Sasa na wewe ukiwa umeishia hapo, akisema najifikiria na ukasema haya, utaniambia kujifikiria, maana yake ni kwamba siku nyingine, kwa mfano ni tarehe 10 ya mwezi wa 5, utakapowasiliana naye itakubidi uanze upya kuelezea ofa ilivyokuwa, sio na namna gani na namna gani, mazungumzo yalivyokuwa, mpaka unaanza kumkumbusha. Watu na mambo mengi sasa hivi, yani vitu vinazidi kuwa ni vingi kila kukicha. Sasa mteja anakuwa hakumbuki tena. Sasa kama mteja anakuwa hakumbuki, kama umeshindwa kumpa hatua zinazofuata, mazungumzo yanayofuata yatarejewa upya. Lakini kama umempa hatua inayofuata kwamba ningependa kujua upi muda mzuri wa kuwa umekamilisha kiasi cha 15,000, akakwambia basi nitafute tarehe 15, unamrudia unamwambia okay, Mr. Charles au dada Lilian au Jisa Group au Madam Juliana, tutakapowasiliana tarehe 15 basi tutazungumzia ishu ya ni namna gani utalipia, gari gani ni kuweke, au mpe muda mzuri wa kuletea kitabu chako. Unamkumbusha mada yako, kwa sababu hapo mada imekuwa ni kumpatia kitabu mteja wako tarehe fulani, au kumpatia mitandio tarehe fulani, kumpatia sabuni, kumpatia vioo na vitu vingine tarehe fulani. Kwa ukimalizia na hatua za kuchukua, inakuwa ni rahisi mteja mnapowasiliana tena, unakuwa na mahali pa kuanzia. Naomba nirudie tafadhali. Unakuwa na mahali pa kuanzia. Na ndio maana kwenye mitandao utakuwa unaona inapokuja message yoyote za ofa na nini, huwa wanakwambia ili kupata ofa hii basi bonyeza nyota 1 dashi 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 alama ya reli. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi binadamu ni wazito kuchukua hatua, hatuna uwepesi wowote. Unaweza ukazungumza na mteja vizuri, safi kabisa, umezungumza nini, umempanga, umemtoa huku, umemtoa kule na nini, yaani safi, lakini mwishoni akakuponyoka. Sasa kuponyoka, kama haujaweza kumpa hatua zinazofuata, utajikuta siku nyingine unaanza upya, hata kwambia hivi hivi, Charles, nikumbushe tulizungumzia na nilizungumzia nini, kwa sababu hukumpa hatua zinazofuata. Huku kwenye mada ya mazungumzo ambayo unakuwa unaiwasilisha kwa mteja wako ambaye unahitaji kumhudumia vizuri, ni vema zile hatua zinazofuata. Kwa ukimpa hatua zinazofuata, itakusaidia kupata mahali pa wewe kuweza kuanzia. Kwa kama ni fomu ambayo unamwandikia mtu, kuna hatua ambayo inafuata. Uzuri kule ukirejea kwenye somo ambalo tumetoa hapa, utakuja gundua kwamba kuna swali nimekuuliza, je, ni kwenye huduma yako ni challenge ipi ambayo kujipa yani ni challenge ipi ambayo unaenda kujipa kuhusiana na Uwasilishaji ambao unaofanya, au ni kosa lipi umewahi kulifanya mbele ya mteja wako mpaka sasa hivi unajutia, wakati ule mlivyokutana kwa ajili ya kuzungumza, au ulivyoweza kumpigia simu. Unaona, hili swala linakupa hatua inayofuata, maanake utahitaji kulijaza, utahitaji kulielezea, utahitaji kuuliza. Sisi binadamu kama utupi hatua zinazofuata, sisi basi tutakupa wakati mwingine wa kurudia vingine vingi. Naamini umeweza kujifunza kitu, basi mwambie mteja wako kinachofuata baada ya hapa niwe kuandika oda upya, niwe kunipatia namba ya rafiki yako, niwe kukagua hii picha, niwe kukagua mkataba na mengine mengi. Sasa hatua za kuchukua leo, jipe changamoto ya kumpa hatua zinazofuata kila mteja unayezungumza naye, alafu tutakapokutana tena utakuwa unanipa mrejesho wa mambo ambayo yanazidi kwenda. Tukawa tunaelekezana, wala usiwe na wasiwasi. Ni rafiki yako wa dhati, niite Lackius Robert. Tuwasiliane 076770 kwa eli kwa sasa.